Mheshimiwa Tulia, nachokuomba wewe tulia, hawa tuachie sisi, sisi tutawatuliza. Na waheshimiwa wabunge, naomba niwaambie kitu kimoja. Hawa wabunge wa upinzani sio kwamba wanamchukia Mheshimiwa Tulia na sio kwamba hawamtaki, wanampenda na wanamwamini. Na mkitaka mliamini hilo, muangalie asubuhi wanakuja hapa, anawaombea dua, wanaenda kufanya uhalifu mtaani. Na Watanzania naomba niwaambie kupitia bunge hili, wanachofanya wabunge wa upinzani wakitoka hapa, wengi wanashinda kwenye jackpot, kwenye betting station, kwenye bars usiku kucha. Wakija hapa wanaombewa dua, wanaenda tena kufanya uhalifu. Na naomba niwaambie wabunge wa upinzani, wakati serikali ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mstaafu walisema rais yule dhaifu. Alipoanza Rais Magufuli wakasema Rais Jakaya Kikwete mstaafu hachomoki. Sasa niwaulize, kati ya Jakaya Kikwete na wao nani hachomoki? Wakienda mtaani wanakutana na IGP Mangu, mzee wa tishi sheria bila shuruti, hawachomoki. Wakienda serikalini wanakutana na JPM akisaidiwa na Samia Suluhu, hawachomoki. Wakija bungeni wanakutana na Mheshimiwa Tulia, umetulia kwenye kiti chako, hawachomoki. Wakija kwa wabunge wanakutana na Mlinga, hawachomoki. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mpango kwa kazi yake nzuri anayofanya. Lakini kuna methali isemayo kuwa mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Mheshimiwa Mpango amepanga kote, amemaliza. Sasa akaamua kutupanga na sisi wabunge. Mheshimiwa Mpango, mimi sikatai kukata kodi kwenye kiinua mgongo cha wabunge, ila masikitiko yangu kuwa Waziri Mpango umefikiria, umefika mwisho ukaamua tugeuze na wabunge kama source of income. Hilo halikubaliki kwa mipango hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mipango hii ya Mheshimiwa Mpango, mwakani tukiliruhusu hili, mwakani atasema tuuze magari yote ya serikali tutumie baiskeli na pikipiki. Mwaka unaofuata atasema Ikulu tupangishe, rais akaishi Mbagala. Kwa mipango hii hatuwezi tukakubali. Inatakiwa kitendo cha kuwapa misamaha ya kodi wa viongozi wa Tanzania ilikuwa kama chachu. Ilikuwa tuanze viongozi tuwasamee kodi, tuje wafanyakazi tuwasamee kodi. Tafuta vyanzo vingine, lakini sio hili. Mheshimiwa Mpango amesema katika bajeti yake, amesema tukate makato kwenye ile miamala ya transaction za simu. Jamani, Mheshimiwa Mpango, kwa sababu hijui adha ya wapiga kura, hizi Tigo Pesa na M-Pesa wanatumia wananchi wa kawaida kabisa ambao wameshindwa kumudu gharama za benki. Kwa sababu ungeshawahi kuwa hata mwenyekiti wa Tuge ungejua mpiga kura maana yake nini. Makampuni ya simu haya hatujayatoza kodi. Waheshimiwa wabunge, mtakubaliana na mimi, nenda kaangalie transaction za Tigo, za Vodacom kwa gharama, kwa kiwango kile kile cha pesa, gharama zinatofautiana, ndio ujue wa watu hawalipi kodi. Miamala ya internet hailipiwi kodi. Mpaka leo hii Tanzania hatuna mfumo rasmi wa ukusanyaji kodi katika makampuni ya simu. Wafanyakazi ndo wanakandamizwa. Mfanyakazi kabla hajaingiziwa hela yake kwenye akaunti ameshakatwa kodi. Leo hii Wizara ya Fedha mnakaa mnakubaliana na mmiliki wa kampuni ya simu ulipe kodi kiasi gani. Hatuendi hivyo. Inatakiwa muweke mfumo maalum wa makampuni ya simu yawe yanalipa kodi kulingana na sisi tunavyotumia. Na naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, waziri anafahamu TRA ndo wanaokula hela za makampuni ya simu, TCRA ndo wanaokula hela za makampuni ya simu. Hawa hawalipi kodi, mnakula nao, mna kazi ya kuwakandamiza Watanzania wadogo. Wananchi wa Tanzania leo hii tutawaambia nini tutakaporudi huko? Wafanyakazi wetu, kwa mfano walimu, walimu wanafanya kazi ngumu sana katika nchi hii. Mimi nilikuwa napendekeza kwa upande wa walimu tuwaondolee ile michango ya kile chama cha walimu, tuwaondolee kwa sababu ile inawanyonya, na iwe option mwalimu anapoanza kazi kujiunga.
Ili kuwapunguzia mzigo.